Habari zenu, naomba niwaelekeze kuhusu hii sketi ambayo nilishona jana, mtoto wangu alikuwa amevaa na mafua, lakini mtaelewa. Ni hivi, sketi ya penseli nafikiri kila mtu anajua kuishona sketi ya penseli. Kwa kipande cha nyuma tutakitengeneza kama sketi ya penseli kabisa. Utakuwa umechukua kipimo cha urefu cha mteja wako. Urefu labda umepata ni labda 37 kwa sababu itakuwa ina belt. Kwa hiyo umempima tumbo, ukapima urefu kutoka tumboni hapa. Hapa tumboni hii belt usiipigie mahesabu wakati tunaikata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma unapokata, kunja 1.5 au piga mstari, acha 1.5 kwa ajili ya zipu. Ukishamaliza kupiga kuchukua moja kunani ya zipu, kata sketi yako kwa sababu utakuwa umeshakata tayari tumbo, hipsi, utakuwa umeshajua. Shusha moja kwa moja, usiingie ndani kama penseli zingine. Yaani hapa usiingie ndani. Nyoosha moja kwa moja na huu mstari wa hipsi. 1.5 yetu, kwa hiyo sketi itakuwa hivi. Sawa. Mimi nimeshaitenga hapa. Wakati tunataka kukata kipande cha mbele, hii 1.5 ipini nyuma, kunja, ikunje nyuma hivi, ipin isiingiliane na kipande kile cha mbele, pin. Sawa. Ukisha pin, kunja tena kipande chako, kunja tena kipande chako, kunja tena kitambaa chako namna hii. Hii kipande hapa tutakitumia kwa ajili ya kukatia mbele. Wakati huo hii 1.5 utakuwa umeikunja, haionekani. Ukishakunja hivi, na kushauri ili sketi yako iwe na upana mzuri, mtoto aweze kutembea vizuri, hakikisha unaacha hii rinda, hizi rinda zinazoangaliana. Rinda moja iwe na inchi 4 na rinda nyingine iwe na inchi 4. Kwa hiyo mimi hapa nimeacha 4 4. Unaweza kuacha 4, unaweza kuacha 4.5, vyovyote tu unavyotaka wewe. Upana wa chini utakavyokuwa inategemeana na hapa umeacha ngapi. Ukiacha ndogo zaidi, mtoto atabanwa wakati wa kutembea sasa, au kukaa atapata tabu. Kwa hiyo cha maana acha 8, au ikiwezekana acha hata 10. Inategemea na mtoto wako. Angalia mtoto kama ni mwembamba, utaangalia utaacha ngapi. Kama ni mnene, utaangalia utaacha ngapi. Sasa acha, mimi nimeacha 8. Ina maana ukifungua utapata 16 ukipima hapa na hapa. Kwa hiyo acha 8. Ukishaacha 8, weka kimfano hii ndo 8. Hii ndo 8 tufanye. Sawa, umeiacha. Kitambaa sasa utachukua kile kipande cha nyuma ambacho ile 1.5 umeikunja kama hivi. Umeona? Utakuja utalaza hivi. Umeona nilivyolaza eh? Unalaza hivi, unakata sasa sketi yako. Unakata, unakata na hapa. Ukishakata sketi yako itakuwa hivi. Ukishakata sketi yako itakuwa hivi. Umeona? Weka alama kwenye ile 8 uliyoiacha. Niwaambia kwamba hapa kutoka hapa mpaka hapa acha, kutoka hapa mpaka hapa acha 8. Weka alama ya kwenye hiyo nani 8, weka alama kwenye hii center. Umeona sketi ilivyo? Kwa hiyo hili lote hili ndio lile ni box la mbele. Hii ni sketi yetu. Na hii sketi kumbukeni, tuliongeza 2 ya kushonea tayari. Yaani wakati unakata kipande kile cha nyuma, hapa utaacha 1.5 ya zipu. Kipimo chako cha sketi ulichopata cha tumbo na hipsi utakuwa umeongeza mbili mbili, shuka chini. Baada ya kumaliza kunani inyoshe. Baada ya kuinyosha sasa, chukua alama ya kwanza, 4 ya kwanza kunja hapa, na 4 ya pili kunja hapa.
Unaona tayari box hii hapa ishatokea. Hii hapa. Pitisha uzi. Pitisha uzi hapa chap ili isitoke. Pitisha na uzi. Sasa kwenye kutoka tumboni mpaka kwenye hips angalia ni ngapi mtu wako. Mimi ya kwangu alikuwa 9. Kwa hiyo nashuka chini kidogo kama nusu nchi au robo nchi. Umeona kama robo nchi. Unachora ki diamond kama hivi, chap, unakuja hivi, unakuja hivi. Yaani unaweza kuweka nusu, nusu, alafu unakuja kupiga mstari unaenda kwenye katikati, kwenye katikati. Hapa unakuwa unaifanya sketi haichezi chezi, haitakusumbua wakati wa kuweka hichi kidude cha juu. Baada ya hapo sasa, unajua kutoka hapa mpaka hapa ni ngapi. Hiyo ndio utakayotumia kutengeneza kile kidude kichupi kile cha hapa. Utakunja mara mbili kama hivi. Nionyeshe. Utakunja mara mbili kitambaa chako kama hivi. Utapima. Siona hiki tulivyotoa hizi nene. Urefu wa kutoka hapa mpaka hapa, hii nusu ya kutoka hapa mpaka hapa. Hiyo sasa chukua huo urefu, huo upana, upime hapa. Tunatengeneza kile kichupi sasa, upime hapa. Let's say tumepata ni hapa. Urefu wa kutoka tumboni mpaka kwenye hips ni 9 tulisema. Sisi tutaweka 9.5 kwa ajili ya kushona kile kidude. Kwa hiyo utapima 9, sawa? 9.5. Nyoosha mstari wa hiyo hips. Tushasema kutoka tumboni mpaka hapa ni 9. Kutoka tumboni shuka 6.5 au 7 kwa ajili ya mfuko. Tunakichonga kile kinakuwa kama sehemu ya mfuko. Kwa hiyo shuka 6.5. Unashuka 6.5 hapa. Kutoka tumboni vinanyooka, mstari unanyooka. Kutoka hapa kwenye mstari wa hips, kwanza pima hips yako ni ngapi. Labda umepata hips ni 10 au 12. Hips ni 10 au 12. Cha muhimu ukishapata hips yako labda iko hapa. Sawa. Panda moja. Unapanda moja. Ukishapanda moja, tengeneza ile, si unaona hapa, tengeneza curve hivi. Hivi. Tengeneza hivi. Sawa. Nyoosha hivi mpaka kwenye hips inapoishia hapa. Ukishamaliza hii moja tuliopanda, hii ndio itaenda sasa kugonga hapa. Kwa hiyo unaweza kutengeneza curve kama hivi hivi. Unaweza kupanda juu kidogo ili itakaposhuka ishuke kwa uzuri. Umeona eh? Umeona inavyokuwa. Kwa hiyo hapa ni hips yetu ilipoishia, ina maana utakapoenda kubandika kitafika kwenye hips mwishoni. Hapa hivi utakata sasa, kata hapa. Kata, kata. Umeona? Ukikata utapata kitu kama hiki. Unaona eh? Kitu kama hiki. Sasa ina maana hapa ndo mikono yetu itakuwa inapita, yani mfuko. Baada ya hapo utakuja kukiweka kwenye sketi yako ambayo tayari ulishashona juu pale kushikilia manani madude. Umeona? Kushikilia haya marinda sijui. Marinda mawili ya box haya. Hiki kinatakiwa kije kugota hapa. Kabla hujaendelea hapa tutakuwa tumeshashona kila kitu, tumevifanya vimeshikana vizuri. Sasa kipinde hiki kidude, kipinde mara, usipinde mara mbili, yani usikunje mara mbili, kunja mara moja tu tap. Umeona? Tap. Kunja mara moja, pinda, pinda, kunja mara moja. Usikunje mara mbili. Kunja mara moja tu. Pitisha uzi wako, kunja mara moja, pitisha uzi wako. Ukishamaliza utakuja kukibandika.
Kwenye hii sketi. Utakuja kukibandika kwenye sketi. Tayari ushapitisha, ushakipinda chini mara moja, usikunje mara mbili. Kitakuja kugota hapa. Hii kwa sababu ndefu, kwa sababu sijaikunja. Kitakuja kugota hapa. Hiki kivi kitakuwa kiko hapa chini chini, yani kidogo tu chini chini hapo. Kitakuwa kiko hapo. Sawa. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Wengine hawaweki, wengine wanaweka, inategemea na wewe mwenyewe unavyopenda. Sio lazima kuweka, unaweza kuweka kimstari tu chap kusecure. Umeona eh? Kimstari tu kinatosha, lakini wengine mbwembwe tena ndo tukaweka hivi. Ukishamaliza kuweka hivi tayari, kata, fatisha huu mfuko ulivyokaa, kata. Kwa ina maana utakuja utakata chap, na huku utakata hivyo hivyo mfuko. Ukishamaliza kishikishe hapo, utakuwa tayari umeshikisha. Shikisha hapa, shikisha na uzi, shikisha na uzi, pitisha mashine tr tr, sawa. Na hapa tayari si utakuwa umeshapitisha uzi jinsi ilivyo, ushapitisha uzi, imeshashikilia, ndio unakuja sasa unakata. Ukishakata